Kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Katika kijiji cha Mtelawamwahi, halmashauri ya wilaya ya Namtumbo, kwa mwaka huu 2024 tayari ofisi ya kijiji imepokea kesi 14 za tembo kuvamia mashamba ya watu na kuharibu mazao, ikiwa ni ongezeko la kesi 6 kutoka kesi 8 za mwaka 2023. Mtendaji wa kijiji hicho Joseph Haule amezungumza mbele ya waandishi wa habari kutoka Chama cha Waandishi wa Habari za Mazingira Tanzania JET wanaotekeleza mradi wa kupunguza migongano baina ya binadamu na wanyamapori, na kueleza kiini cha tatizo hilo kuwa ni makundi ya wafugaji kuingiza mifugo ndani ya hifadhi.
Wafugaji wanaishi sasa hivi kwenye eneo ambalo wanyamapori wanaishi. Kwa hiyo tembo anahama kutoka kwenye eneo la misitu anakuja sasa kwenye makazi, karibu na makazi ya binadamu, ambako ndiko sehemu kubwa tunafanyia shughuli za kilimo kama unavyoelewa shughuli zetu za huko kijijini.
Katika kijiji cha Ligunga, licha ya idadi ya kesi za watu kuharibiwa mashamba na tembo kuonekana kupungua kutoka kesi 43 za mwaka 2023 hadi kesi 20 za mwaka 2024, lakini jitihada za dhati zinahitajika kudhibiti wanyama hao, kama anavyowasilisha mwenyekiti wa kijiji hicho Paulo Tawete.
Wanyama wanapoingia kwenye mashamba wanakuta yale mazao yamenawili, wao wanaingia, na mara nyingi wanaingia usiku. Binadamu wanaposhtuka, bahati nzuri wanakaa karibu na mashamba, kelele za wanyama wale wanapokula.
Haibuni Swalehe ni mkulima wa kijiji cha Likuyuseka, anasimulia namna tembo walivyomkosesha mavuno na kujikuta anakosa chakula cha kujikimu na familia yake.
Nimerudi na gunia moja tu la mahindi. Mahindi mengi yalioliwa na ndovu, mbaazi ndio kabisa hata kuvuna sijavuna.
Ofisa misitu halmashauri ya wilaya Namtumbo Gravas Mwaliombo amekiri hifadhi kuingiliwa na makundi ya mifugo, huku akidai hali hiyo ni kutokana na ukosefu wa mpango wa matumizi bora ya ardhi katika maeneo ya hifadhi na vijiji.
Kama tukifanya matumizi bora ardhi, manake tutawasaidia hawa, manake hatutaki kwamba wafugaji hatuwataki, ila tunataka wawepo, lakini wawe katika maeneo rasmi ambao haitafii shughuli zingine za
Mradi wa kupunguza migongano baina ya binadamu na wanyamapori unatekelezwa na Wizara ya Maliasili na Utalii kwa ufadhili wa serikali ya Ujerumani kupitia shirika la GIZ. Umetajwa kupunguza madhara ya tembo katika baadhi ya vijiji, kama anavyoeleza mhifadhi wa wanyamapori Isa Ndomondo.
Lakini kabla mradi, matukio ya wanyamapori yalikuwa yamesambaa kwenye vijiji vingi. Hao wanyama pia walikuwa wanaenda mbali zaidi ya vijiji hivi ambavyo vinapakana na maeneo ya hifadhi.
Shirika la GIZ linafadhili baadhi ya vifaa vya kudhibiti tembo na mbinu mbalimbali pamoja na kutoa elimu kwa askari wa wanyamapori wa vijiji yani VGS katika wilaya ya Namtumbo, Tunduru na Liwale, ikiwa ni jitihada za kupunguza migongano baina ya binadamu na wanyamapori kwa ukanda wa Ruvuma.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.